Msimu uliopita Simba walikumbwa na changamoto kwenye aina ya wachezaji. Anaweza kufunguka mdau mmoja huku akioji kwamba kilio kilichomnyima Fadlu usingizi basi amekitibu au bado. Kwa mjibu wa wachambuzi tofauti tofauti na wadau, wanadai kwamba kuna baadhi ya watu hawajui maana halisi ya playmaker, yani kiungo mchezeshaji. Playmaker ni mchezaji ambaye anatengeneza nafasi za kufunga magoli na pia kuendesha dictate muundo mzima wa ushambuliaji wa timu. Msimu uliopita Simba Sport Club walikumbwa na changamoto kwenye aina hii ya mchezaji haswa katika eneo la juu, yani creation zone au eneo la ubunifu. Kwa nini anaitwa playmaker? Uwezo wake wa kupasia, yani passing, kutoa pasi sahihi na zenye madhara kwa mpinzani, ufundi yani skills, kutumia mbinu na uwezo binafsi, kuvunja ulinzi, vision, kuona na kutambua nafasi kabla hajatokea. Ndiyo aina ya playmaker. Aina ya playmaker dunia, aina za playmaker duniani, moja ni deep lying playmaker, yani regista. Huu hucheza eneo la chini kiungo karibu na mabeki. Kazi yake ni kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwa pasi ndefu au fupi zenye ubunifu, mfano Andre Pex na wengine. Aina ya pili ni advanced playmaker, yani huyu ni namba 10, hucheza nyuma ya washambuliaji, mara nyingi hupokea mipira kwenye maeneo hatari na kuunda nafasi za kufunga magoli. Aina ya tatu ni wide playmaker, hucheza pembeni lakini si winga wa kasi tu, hupenya katikati na kutoa pasi kutoka pembeni kwa ubunifu mkubwa, mfano ni David Beckham. Aina ya nne ni false, ni fesi namba 9 ni mshambuliaji anayerudi nyuma katikati ya viungo ili kuunda nafasi ya kuchanganya wapinzani aweze kufunga na pia kuunda nafasi, mfano Lionel Messi. Na namba 5 ya mwisho inaitwa Tactician, aina ya klasiki namba 10 ya Kiitaliano ambayo inatengeneza zaidi ubunifu na nafasi, si nguvu au kazi ya ulinzi.